Nani?
Wezuli shika kwanza jamani.
Ah, wacha nishike. Liz Bleey is in the building. Good morning, Liz.
Good morning.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Umepoa sana, umepoa sana Liz. Changamka bana, umepoa sana Liz.
Ah.
Umepoa sana Liz jamani.
Anasema jamani alimpatia Kenyan love na mapenzi ya Kikamba, lakini bado akaja akamwacha. Akaenda zake.
Kwa hivyo we bado.
Ni Brayo huyo.
Kevo.
Wacha tuanze na introduction kwanza Liz, kwa wale ambao wanakusikia for the first time, waambie tu Liz ni nani na kwa nini Liz Bleey, ama hii ni short form ya Liz Black?
Blee inamaanisha blessings.
Oh,
Yeah, I believe I'm a blessed person.
okay.
Yeah, ndo maana. Oh, the name nilipewa na manager wangu.
All right.
Yeah, nikaichukua nikaipenda.
Okay.
Yeah, kwa wale wananisikia mara ya kwanza, mi naitwa Liz Bleey, mi ni msanii tokea Kenya, mi si wa Tanzania, kwa wale wanadhani mi ni wa Tanzania. Nimetoka Kenya.
Ushapata hiyo confusion eh?
Yeah, sana.
A super talent, by the way, Liz.
Thank you so much.
Liz Bleey, right? That's the correct pronunciation.
Yes. Yes, yes, yes.
Liz Bleey. Right. Super talent. We enjoy what you're doing, Liz.
Thank you. Thank you.
How many years kwa industry?
4.
4 years.
Yes.
Wow. Imekuwaje hizo 4 years?
It has been challenging, lakini bado imekuwa a way to grow na kumake muziki yangu ikuwe penye imefika sahi. Yeah.
Ulidiscover lini ya kwamba unajua, mimi I can do this music thing?
Kwa kudiscover, wasanii watu wanadiscoveranga wakiwa class 3, class 2.
Wasanii wote
Ama mi nilidiscover kwa bathroom.
kila mtu anaimba bathroom, unajua ndo shida.
Inatoka poa.
Yeah.
Inatoka poa. Shida ukiingia ndani ya studio sasa unachemka.
We.
Yeah.
Yeah, so ulidiscover ukiwa class?
Nikiwa mdogo tu class 3 nikajua I must be a star.
Ukiwa mdogo.
Liwe liwalo.
Okay. Amazing sana. So unaweza kusema kwamba hii kind of music ambayo unafanya ni tunaweza kuicategorize wapi exactly, Liz?
So it's Afro Bongo, so mostly Afro Bongo ama Afro Kenyan.
Mostly Afro-bongo.
Yeah.
Nimediscover kitu na your music, Liz. Kuna mapenzi sana, unalia sana, ma heartbreak sana.
Na pia kuna heartbreak.
Kuliendaje?
Na ni mtoto mdogo jamani,
Mtoto mdogo
Ah.
ama mambo yote washakutesa.
tayari tayari.
So ina depend ukienda studio ina depend uko na vibe gani hiyo siku.
Okay.
Tena ina depend pia na beat. Hii beat inakaa huzuni huzuni hivi, tutaandikia nini heartbreak hapo. Inakaa mapenzi mapenzi, jameni tunawapea mahaba.
Okay.
Yeah.
So you compose yourself, wewe mwenyewe ndio unaandika.
Yeah, naandika, yes, naandika mwenyewe.
So si ati kwamba hii ni out of real life experience yako ya kwamba ni mambo ambayo nimepitiaga.
No, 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 mi naandika kenye watu wanataka kusikia. Kenye hao wamepitia sana. Mi sitaki.
Utajuaje wamepitia nini jamani Liz, na atukwambia udakwe.
Ah, udaku, udaku ya marafiki. Watu ni wambea huku nje.
Okay.
Maana hapo ukisema nikupe mambo yangu ya Kikamba love, ushasikia stori za Kamba nini? Ama mwenyewe pia Mkamba?
Mi ni Mkamba na wanasema Wakamba oh, so
Wanasemaje kuhusu Wakamba?
kuna story huku kila mahali. Nani hajui kuhusu Wakamba?
Wanasemaje? Hatujui sisi, wajua Hatujui.
Hatujui, mimi sijui.
Hata mi basi sijui kama mjui.
Mimi sijui. Wanasemaje kuhusu Wakamba? Mimi najua
Wanasema Wakamba ni warembo, wasichana wazuri. Yeah.
wako
Usemi kitu kuhusu Wakamba. Kuna kitu natuficha.
unaficha hapo, unaficha. Toboka, toboka Liz, toboka.
No, no.
Wako generous.
Ni wa generous.
Wako generous.
Generous, si generous, ni generous like they give a lot money.
Ni yote tu. Umesema they give a lot.
They give a lot.
Ni pesa, no, ni like pesa, like love.
Do you give? Si unajua tunaongelea nini Liz?
Ah, sijui.
Unatufanya maovacado. Si wakubwa zako bana.
Umesema wewe ni Mkamba pia. Do you give a lot too?
Yeah. Oh, love, inaitwaje pesa, like I'm a generous person.
Si unaelewa. Do you give a lot?
Ah, sipeani.
How old? Hii swali najua many ladies wapendagi kuulizwa, but lazima tukuulize
Sure.
Aha.
Liz. How old are you?
Sweet 16.
Sweet 16. Hapana, tuambie tu Liz. How old?
Tumeleta underage.
Ah, oh. Sweet 16, akiacheni nibaki hapo.
Yani hapo tukipiga hesabu, tuseme tu ni ako like early 20s.
Old enough.
Early 20s.
Mi hata naweza give it a guess yani. Kama imeenda sana 22. Yeah, I am sure about that.
Ai. Umeanguka mtihani 22 uongo.
Okay. So hii ngoma ya guitar, what was the inspiration behind it?
Nilisikiza beat, it was a bit of drill na nilitaka kukam in the different.
Okay.
So venye nilisikiza beat, nikisikiza niliona as much as ni drill and all that, ningependa ikuwe love song.
Okay.
So nikaanza kuandika hapo, nikiandika nikiandika, nikasikia venye naweza mpigia gita, feel kenye pia mi na feel, nikapenda vibe yangu hivyo, nikaingia studio, nikamaliza ngoma and it was wow.
Okay.
Yeah.
Liz, wengi wakikuangalia hivi wanaweza sema kwamba we ni Gen Z, but you are doing very mature music. Vipi hapo? Na unajua Gen Z saizi ni tenda wema pewa.
Na wema pewa.
Yeah. Unajua ni, I think naweza sema ni venye nimekuwa mentored kwa hiyo music journey, venye nimefunzwa, sijafunzwa kuandika tu bora niandike.
Okay. Okay.
Nimefunzwa ukiandika mziki unafaa unaangalia pia market. Ni nani unauzia hii mziki, ni nani anataka kusikiza hii mziki.
Okay.
Yeah, so nikiandika si target Gen Z peke yake.
Okay.
Unajua zile ngoma zina target Gen Z, utapata mtu mzima amekaa chini anasikiza apewa tenda wema.
Lakini yako hii yako hata mtu mzima anasikiza tu.
Yeah.
Sure.
So hiyo ndo naangalia target audience yangu, ndo maana si rahisi unipate nikisema tenda wema fuata.
Ushaijataka kufanya hizo Arbantone ama ushaifanya pia labda?
Kuna hii enzi ya Gengeton, so I had a collaboration with msanii wa hiyo genre, so I had to fit in kabisa, like tusikae nikaa tuja vibe.
Okay.
Haikuwa sana hivyo Gengeton, but kidogo ilikuwa hapo. Yeah, so I did the song with Shanti Bobo na ni ngoma kali.
Okay.
Yeah.
Okay. Who dressed you today?
I dressed myself.
Si unajua kama msanii kuna ile unaamka unaambiwa okay, hii ndio utavaa ukienda interview, hii ndio utavaa ukienda interview.
Yeah.
Yeah.
Yako inakuwagaje?
Leo designer wangu hajakuwa available, so leo nimebidi nijivishe.
Oh, imebidi ujivishe leo. Uko na designer?
Yeah. Yeah, I have someone who dresses me mostly nikifanya videos, nini shoots.
Okay. Yeah.
Yeah.
Okay. How is it kwa, especially for ladies, kwa music industry or basically kwa art? Kumekuwa na challenges mingi sana, especially for the ladies.
Ni mingi sana. As long as you are a lady, as long as you are a lady, utapitia mingi sana. Naweza advise kama wewe ni msichana na unaingia kwa music industry, you should find someone like a mentor mwenye ni someone you trust. Kwa sababu the industry is dominated by men, hata nyinyi mnajua, like wengi sana ni wanaume, from producers, video directors, na as long as, yeah, everyone, like ni rare sana upate female gender.
Yeah. To the DJs.
So as long as you're a woman, you're a girl na unataka kukeep your venye uko, like usiharibike huku kwa industry, juu people want to use you obviously. Kuangalia watakuona msichana mrembo huyu, fresh meat, oh, wanataka wakutumie and all that.
What is fresh meat, jameni?
And then there's a place I went and they were like, she's new in the industry, she's fresh meat. So they must eat before she gets what she wants.
Yeah, it's very sad though, unajua.
Yeah, it's sad kwa sababu unapata wasichana hawapati kujijenga kimziki kabisa, juu unafika mahali umepewa mimba, unarudi tena like 10 steps behind kutoka penye ulikuwa.
Yeah. Okay.
It's really bad.
There's a whole team behind you.
Yeah.
Hawa ni kina nani?
My people, my team, my manager, my photographer. Yes.
Ai, umejipanga? My manager, my photographer, my driver.
Sure.
Hapo hujakuja naye?
Nimekuja naye huko chini.
Na bouncer.
Sasa bouncer wa nini? Kwani jameni, kwani mtaniiba Sugar Boy?
Unasema hauhitaji bouncer juu uko na Fuliza.
Alright, so kwa music zako naona umefanya na big names, kwa mfano Big Classics. Who else ambao umefanya nao kazi in the industry?
Nimefanya na wasanii wengi, nimefanya na wasanii Tanzania, but mostly hazijatoka, but niko na ngoma na wasanii wa Tanzania, niko na kama YCTZ, nimefanya ngoma na yeye, kuna zile na organize na kina Vanilla.
Kama nani? Okay.
Nimefanya ngoma na ngoma ziko Kenya pia, kuna watu nimefanya ngoma na wao.
Okay.
Yeah, zote ziko kwa plan ya kutoka. I am hoping this year nitawapea hizo ma back to back pia.
Alright. Album, EP.
Yeah, this year I'm planning to do my first EP. I'm so excited.
Wow.
Yeah.
Itakuwa na ngoma ngapi?
6 at most. Yeah, 6 at most.
Okay. Oh, amazing. Amazing sana. Alright, so there's a new song out by the way, inaitwa Mwenyewe. Mwenyewe nani huyu Liz?
Kwa hiyo ngoma naambia the guy, nataka nipende mimi mwenyewe, like I'm a jealous girlfriend. Sitaki upende mtu mwingine, nipende mimi peke yangu.
Okay.
Yeah.
Are you jealous?
Kwa ngoma.
Kwa real life?
Lakini real life kaende kaende.
I don't know about real life. I don't date a lot. So I
Ati you don't date a lot?
Kidogo kidogo.
don't even date. Like I don't know. Sidhani niko ready for love and all that.
Wewe utashtua mama yako ukisema you don't date.
Kwa sababu ya hii ngoma ya mwenyewe, si ndio? So ukisema nataka kupendwa mimi mwenyewe peke yangu, so lazima kuna mtu yuko
Okay.
Hakuna mtu, sinaimba Kenya, si nilisema naimba Kenya watu wanataka kusikia, yes.
Kenya, Wakenya wanataka kusikia. Okay, so tupatie social handles zako na what you expect from you, Liz, in the future.
So social handles zangu na kuni Liz Bleey kila mahali, Bleey. Kuna watu wananiita Blizy na sipendi nikiitwa Blizy. It's Bleey, Bleey kila mahali. So TikTok Liz Bleey, Liz_Bleey, Double E Y.
That is Bleey,
Yes.
Liz Bleey. Okay.
Instagram the same, Liz Bleey, Liz_Bleey. Facebook page Liz Bleey. YouTube, make sure you subscribe guys, Liz Bleey. Yeah, kila mahali ni Liz Bleey.
All right, this is the brand new song ya Liz Bleey dropping right here on.
Sure. Kuna there's someone ambaye mimi aliyeshainiambia mara ya kwanza, I'll not say that person nani, lakini aliponiona nafanya vitu kadha kadha, alinitamkia akanambia, "My brother, the future is bright."
Yeah.
Yani right now I can tell you, Liz Bleey, yani the future is super bright, yani sana.
Thank you, thank you so much.
You're super talented, yani keep doing, my sister, yani tutapepea one day, one time, yani tutakuja tukupatane huko Grammy, mimi ndio na host, wewe umekuja kwenye category.
Asante sana. Yeah.
You know. All the best. Who do you look up to, by the way, in the music industry, Liz Bleey?
Thank you. I look up to Nandy. Napenda Nandy sana. I feel like ali maintain sana kwa industry na the way she came akakuwa ako tu poa, amekuwa ako best hadi afike penye yako.
Nandy. Yeah. Very true.
So I look up to her.
Very true.
Kenya, I look up to Jovial, napenda sauti yake.
Aha.
Yes, sana yani napenda vile anaimba na talent kabisa.
Amazing. Amazing sana. So tukimalizia, Liz, ongea na fan wako ambaye anakusikiliza tu asubuhi.
For sure. Wengi by the way wamekubali pia, naona kina Chadi Chakaleri Boy, yeye anasema jamani, Liz Bleey nimlipie audio yake. Nataka namba yake nitumie mimi basi.
By the way, Chadi alikuwa amesema atakulipia the next audio.
Hawa ndio wale wa fresh meat ya. DJ Darius ni DJ wetu hapa Radio Maisha, anasema noma sana huyu mtoto wa kike jamani. Bravi Rambo pia tuko mbele pamoja. Ken Matiba sema Bamburi wamekuitikia pia, ni kama wanaona umetoka kule mkoani kwao.
Yeah.
Wewe umetoka, umelelewa pwani pia?
Ah.
Oh, Kiswahili tu cha kujifunza.
Yeah.
By the way, Kambas and Luhyas are very good katika kushika Kiswahili sanifu.
Ah.
For sure.
By the way, mimi nilikuwa najua ni mtoto wa pwani.
Si ndio?
Ah.
Kiswahili si walai, mashallah kimeenda shule.
Walai. Sebastian Kateta anasema kali sana. Presenter Waweru sema jamani, msalimie sana Liz, mwambie keep it up, good job sana. Wengi wamekubali, kina Dominic Bosire pia nawaona huku.
Yeah. Wapatie tu social handles, Liz, tukimalizia, na utuambie pia EP itakuwa ina drop lini na tutai drop hapa mara ya kwanza kabisa.
Aya, kabisa, yes.
Sio? Okay.
So social handles zangu nimesema ni Liz Bleey, Bleey, Liz_Bleey kila kwa Instagram na kwa TikTok, Liz Bleey kwa YouTube na Liz Bleey kwa Facebook. Then my EP is dropping really soon, so make sure umeni follow, make sure umesubscribe kwa sababu you don't wanna miss out. It's going to be fire.
For sure.
Yes.
Yeah.
Yaani unajua kuna wale wamekuwa akilia wasanii wa Kenya, we want some artists ambao tunaweza kushindana na Wanaija. I think we got one now.
We got one.
Yaani kuna hao ambao tukiwakuza na kuwapeleka, tunaweza kuwapeleka hiyo competition international.
Definitely. Itaenda mbali. I'm telling you, Liz, super talent.
Thank you so much.
Mungu akuwe na wewe and usinyamaze.
Asante sana.
Keep dropping, keep doing what you're doing, sio?
Siwezi nyamaza, siwezi nyamaza. Yes.
We are here to support you na tunasema good music ambayo unafanya, mature music actually.
Yes. Aya, asante sana.
Ukisikiza hivi unaweza ona Nandy ndo huyu, Jovial ndo huyu, Zuchu ndo huyo.
Walai.
I say all the best.
Sugar Boy ndio huyu.
Ah, yako nyota ilienda ndugu yangu. Liz, thank you so much for coming through.
Thank you so much for having me.
Asante sana, tuko mbele pamoja.